The country. We'll definitely keep you informed. But to other news making headlines, President William Ruto has continued to defend his foreign trips amid backlash from sections of Kenyans and the opposition that the executive is wasting taxpayers' money. President William Ruto, who was speaking when he attended a church service in Kimende, Kiambu County, says his trips are part of his plan to look for jobs and to seek partnerships. Jeff Kirui with the details.
With more than 45 trips out of the country since assuming office in September last year, President William Ruto continues to defend his foreign travels against criticisms that he is burning away taxpayers' money amidst Kenya's economic strains.
Kwa muda wa mwaka moja nimekuwa nimetembea nchi nyingi kutafuta vile tunaweza kusukuma maendeleo ya Kenya, na nimepanga marafiki wengi. Tuko na marafiki sasa wa World Bank, tuko na wa IMF, tuko na wa Marekani, tuko na wa China, tuko na wale wengine wote.
According to President Ruto, his foreign trips fit in his strategic plan to create and source for employment opportunities and partnerships to steer development.
Juzi kiongozi wa upinzani analalamika ati anasema, oh, huyu Ruto watu wengi sasa wanapelekwa nje kufanya kazi. Kwani alikuwa anataka wabaki hapa Kenya wakingojea nini? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Na bado sasa amelalamika mapema, bado watu watatoka Kenya hii waende wafanye kazi nje kwa maelfu. Kuna wale wanaenda Israel mwezi huu na mwezi ujao kufanya kazi. Kuna wale nimekubaliana na watu wa Ujerumani, kuna wale nimekubaliana na watu wa Marekani, kuna wale tumekubaliana na watu wa Saudia, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba hii Kenya kila mtu, vijana wetu wengi wanapata mahali ya kujishikilia, wanapata mahali ya mapato. Kwanza hawa wenye wanaenda nje ndio watatusaidia kuleta madola, ndio hii exchange rate waje kutusumbua.
Ruto citing his trip to France that he says he managed to engage his counterpart Emmanuel Macron for talks on the revival of the project to dual the Nairobi-Nakuru highway.
Nimeketi chini na yeye mara mbili. Mara ya mwisho ilikuwa karibu wiki 3 iliyopita, na kuna vile tumekubaliana, kwa sababu mimi nataka hii barabara tuanze kujenga from next year. Na tunataka tujenge sio hata ifike Nakuru, tunataka tusukume mpaka ipite Eldoret, iwe leni 4, ndio tupate nafasi ya kutembea katika taifa letu la Kenya bila vizuizi na bila matatizo.
And despite concerns by many Kenyans of tough economic times characterized by high cost of living, the head of state has assured Kenyans that the economy is gradually heading in a positive trajectory.
Mambo ilikuwa msukosuko, ilikuwa hapo ya uchumi. Sasa uchumi yetu tumedhibiti. Our economy is now stable. Naona watu wa magazeti hawaamini, lakini polepole watakuja kuamini. Hata unga hawakuamini itashuka chini, lakini wameanza kuzoea. So polepole tutazoeana tu tukienda mbele.
You found and inherited an economy that was in the doldrums or in a deep, bottomless pit. You have been able to fill up that pit. At least now we have some light at the end of the tunnel. We can see where we are going. And I want to encourage you, Your Excellency. Usishtuke watu wakisema mambo mengi.
Jeff Kirui, KTN News.